Kila siku inakujia kila siku iendayo kwa Mungu. Tunaongea na wadau kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania pia sio mbaya. Jambo. Na leo sasa tuko katika maeneo ya Buguruni Sheli, ambapo leo ni zamu ya wadau wa Buguruni kuja kuongea na sisi kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri. Sawa, karibu. Karibu kwenye magazeti. Magazeti ndo kama haya yameshaini kama unavyoyaona, lakini kwa upande wangu leo limenivutia sana gazeti la Dimbani. Ili hapa gazeti linasema nisaidie kaka, nisaidie kusoma, nisaidie, sio ni vizuri. Nasemaje gazeti?
TP Mazembe yawapa Simba bonge la strike.
Nyingine ya chini yake,
Wekeni bando, Yanga ijayo tamu jamani.
TP Mazembe yaipa Simba striker mpya. Wengine wanasema wekeni bando Yanga tam jamani. Mzee wangu rafiki yangu hapa kanisaidia. Sawa, tuende moja kwa moja katika taarifa hizi. Tunaona sasa hivi ni kipindi cha usajili. Unadhani ni timu gani ambayo inaonekana kwa sasa inafanya usajili vizuri katika hizi timu zetu mbili?
Yanga dayani Afrika, Yanga ndo timu kubwa, Yanga inahitaji makombe
Kwa hiyo ndio maana ndio unaweza kujinasibu kwamba inafanya usajili mzuri.
sana kuliko timu zote.
Lakini tunaona kumekuwa na taarifa za kusuasua kuhusu Morrison na Msuva kwamba hawa kweli wanakuja Jangwani au ni propaganda
Taarifa kamili zitakamilika baada ya dirisha kufunguliwa.
baada ya dirisha kufunguliwa.
Hatuwezi kubahatisha,
Hamna mbambamba.
hakuna nini wala nini, tunasubiria dirisha likifunguliwa, wanayekuja watakuja.
Yote kwa yote, sasa hivi mbona sisikii tena Aziz Ki, au ndo mshamkosa wananchi?
Nani?
Aziz Ki.
Riziki tayari hana mambo mengi, tayari ameshaingia Jangwani pale. Tunachosubiria ni kutambulishwa tu dirisha likifunguliwa.
Sawa, tunaendelea na meza ya magazeti hapa maeneo ya Buguruni. Bwana wadau ndo kama hapo wanaendelea kusoma magazeti mbalimbali. Kuna mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Safi, naona umeshika gazeti la Champion.
Ndio nimeshika gazeti la Championi na mimi mwenyewe ni mjumbe wa serikali ya mtaa, ila ni shabiki mkubwa sana wa Yanga Africa Sports Club.
Ndio. Naona ndio maana taarifa ya tusomee taarifa hii kidogo imenivutia.
Kwamba hapo kuna taarifa ambaye mashine mpya Yanga ni yule ambaye ni Mwangola, beki namba 3 ambaye Yanga wanamhitaji zaidi. Yeah. Na pia kuna taarifa mbalimbali na za Simba kumsajili Moses Phiri, lakini si taarifa rasmi kwa sababu dirisha la usajili bado halijafunguliwa.
Ndio.
Wachezaji wote wako katika maklabu yao.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi labda kuna slogan za kwamba za magazeti sana sana, kila mtu anavutia upande wake, na kimtazamo zaidi, ina maana kwamba ngoja tunatakiwa sisi tuangalie nani anasajiliwa kweli. Kama sasa hivi kama unavyoangalia magazeti, Morrison anakwenda Yanga, Tibazinga anakwenda Simba, lakini bado hasijakuwa taarifa rasmi. Moses Phiri anakwenda Simba, Aziz Ki anakwenda Yanga, lakini bado hatujapata uhalisia wa ukweli kabisa. Ila magazeti tunanufaika kwa kupata vyombo vya habari kufuatia mwongozo wa magazeti. Kama sasa hivi hapa anasema Simba kuvunja benki, kumvuta beki mbishi.
Na kweli ni beki gani au ni taarifa?
Ni taarifa, na ukiangalia katika gazeti ndio unakuta, ukifunua gazeti ndio unakuta kuna beki gani na beki gani, lakini bado hazijakuwa taarifa rasmi kwa sababu dirisha bado halijafunguliwa.
Mzee, unadhani kuna umuhimu mkubwa wa timu zetu sasa kusajili wachezaji wakubwa na wenye viwango ili kuboresha ligi yetu katika kimataifa?
Ni kweli kabisa, kwa sababu ni kuna umuhimu kabisa. Tumeona wachezaji wa kigeni wanahamasisha wachezaji wetu wa Kitanzania ili wabidike nao. Kama ukiangalia katika timu yangu mimi, sawa sawa, kama goalkeeper Diarra, sawa sawa, beki namba 2 Juma Shabani, umeona vizuri, wametoa rotation kubwa sana ili wachezaji wa kwetu wa Tanzania wanao walipuke.
Umeelewa? Kwa mfano kama sasa hivi na maana tukimwangalia Faridi Musa ameanza kuapprove tena kama vile Faridi Musa tunavyomuelewa sisi kwenye upande wa Yanga. Umeelewa? Naye ameangalia wachezaji wa kigeni wana move vipi ili kufikia malengo.
Sawa mzee, asante. Endelea. Bwana, Simba wanatengeneza uwanja kule Bunju. Uwanja utakuwa aina gani?
Uwanja utakuwa wa kisasa dada. Tena utakuwa mzuri sana.
Kushinda viwanja vyote hapa Tanzania.
Kushinda viwanja vyote vya Tanzania.
Angalia kamera.
Kushinda viwanja vyote vya Tanzania dada.
Bwana, una uhakika gani? Yaani una uhakika gani na hilo swala?
Na uhakika yani, kwa sababu hela tunayo na kila kitu, ndio maana na uhakika kusema hivyo.
Kwenye usajili tu mnaonekana mnasuasua, kwenye viwanja inafikiri itakuwaje?
Usajili sasa tusuisui, bado tuna nani, tupo katika malengo ya kuangalia kitu gani ambacho kinachopaswa, kama tunasuasua tususui wala nini.
Mara Moses Phiri, mara sijui huyu, lakini bado hizi taarifa zinaonekana kama bado hadi hazina ukweli katika klabu ya.
Taarifa zina ukweli, sema tujaanza ile kuzioboresha kuongea nani, lakini sisi Simba na watu chini kwa chini, lakini baadaye zitapoeleweka zitaongeleka.
Na maana mmejiandaa vilivyo msimu ujao.
Msimu ujao tumejiandaa vizuri sana. Yaani tunajiandaa vizuri sana.
Kuna uhakika tena kwenda robo finali
Mpaka finali, sio robo, mpaka finali.
au sio?
Yeah.
Sawa. Bwana, hao wadau wa maeneo ya Buguruni walikuwa na maoni yao ya siku ya leo katika meza ya magazeti kubwa kuelekea swala la usajili. Pia usisahau klabu ya Simba imeshaanza mchakato wake wa ujenzi wa uwanja kule Bunju maeneo ya Mo Arena. Hii ni JR Mtita TV na mimi ni Furaha Mimosa. Tukutane tena kesho katika meza ya magazeti. Asante na kwaheri.